Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Jamvi TV, karibu sana. Hii ni Jamvi News. Mimi naitwa Merciful Munuo. Fahamu kwamba waziri wa maliasili na utalii Hamisi Kigwangalla anafanya ziara ya pori kwa pori, ziara ambayo anatembelea maeneo mbalimbali hasa hifadhi pamoja na maeneo ya vivutio vya taifa kwa ajili ya kuvitambua, lakini pia kutambua namna ambavyo vinatenda kazi.
Saizi nitakuwa mkali sana kufuatilia miradi ya kwenye community. Nataka mashirika yote ya hifadhi tenge fedha kwa ajili ya miradi ya kwenye jamii na miradi itekelezwe kama ambavyo sera ya miradi ya kijamii inavyotaka. Kwa sababu ili tuwe tuna uhifadhi endelevu ni lazima wananchi washirikishwe, lakini pia ni lazima wananchi waone faida ya moja kwa moja ya uwepo wa hifadhi.
Waziri Kigwangalla ametoa siku 3 kwa TFS kuhakikisha kwamba wanatengeneza utaratibu ambao utawaruhusu wananchi, namna ambavyo wananchi wataweza kuvuna kuni, kuvuna mkaa, lakini pia kuweza kuvuna fito kwa ajili ya kujengea nyumba zao. Huyu hapa ni Waziri Kigwangalla wakati akizungumza alipokuwa akifanya ziara hiyo.
Utaratibu uwekwe na ndio usimamizi nao ufanye, na muweke nchi nzima, kila wilaya, kila kata, kila kijiji kuwekwe utaratibu. Wananchi watapata wapi mkaa, watapata wapi kuni, kibali cha kuvuna kitapatikana wapi. Utaratibu uwe wazi, sio kusubiri kwenye mageti unakamata. Hapana, weka utaratibu kwanza. Ukishaweka utaratibu, atakayevunja sheria sasa, hata ukimkamata ukimpeleka polisi, umemrahisishia OCD kazi.
Na hili ndo jambo jingine ambalo Waziri Kigwangalla amelifanya wakati akiendelea na ziara yake.
Na nimeelezewa pale taarifa na mtendaji kwamba kuna shida kidogo ya huduma za afya. Wananchi wanatoka hapa kwenda mpaka Sumbawanga mjini ambapo ni takriban kilomita 11, ni mbali sana. Kina mama wajawazito, watoto wanaweza wakawa wanapata shida kwa ajili ya umbali ambao unazungumziwa. Kwa kuwa leo nimekuja mwenye hifadhi na mimi nichangie. Kwa hivyo nimeona tuwachangie kama wizara kupitia taasisi yetu ya TFS jumla ya shilingi milioni 20 ambazo zitatumika kumalizia jengo la zahanati.
Tuambie ni yapi maoni yako kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii, ni Facebook, Twitter pamoja na Instagram. Mimi naitwa Merciful Munuo na hii ni Jamvi News.